Twaiona mioyo.
Singira imbili ta, singira inyuma. Ekuka.
Asante sana mchungaji na washirika wote.
Cheza na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena na nataka nishike ujumbe, na ujumbe huu nitauchukua kwa muda wa wiki ngapi? Nzao, wiki ngapi? Yule mwenye amecheka, nataka yule mwenye amecheka. Vayo, nimesema kwa wiki ngapi? Uko sure? Ananiambia milele. Nanzi, nimesema kwa wiki ngapi? Anasema hajasikia. Nimesema ujumbe ambao nataka niuanzishe nitachukua takriban ya muda wa wiki 2. Naomba wale watu wenye wanatembea wakae chini. Rose Kokoi. Asante. Rose analeta vipawa. Anajua, nashukuru sana. Thank you. Nikisimama watu wanatii, si ndio? Wanajua ni wakati wa thank you. Pigia makofi mwenye amesema vipawa. Ni wakati wa vipawa. Ambia mwenzako vipawa. Muulize umetoa? Nanzi umetoa? Na unakuja nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitasema pole kwa washirika wetu nyumba ya Ondere. Viongozi, mnajua nyumba ya Ondere imeathirika kweli? Oh, very good. Thank you, Treasurer. Treasurer amejitokeza na amefanya kazi. Sema amen. Pole kwa nyumba ya Ondere ambayo iliathirika katika majanga ya moto ambao umefanyika kule Ogesi. Sema amen. Na ombi langu katika kanisa ni kwamba haki ifanye nini? Haki ifanye nini?
Itendeke.
Kwa sababu wale watoto walikuwa katika shughuli zao, hawakwenda kuchokora kwa kampuni, bali kampuni yenyewe ilileta nini? Moto. Na naomba Mungu mtetezi wa haki ataweza kutetea wale watoto ili kwamba wapokee haki yao. Serikali iangalie matangazo haya, nasema serikali iangalie, na tutaomba Mungu ataguza serikali iangalie mahitaji ya wale watoto ambao wamechomeka, ili kwamba wale watoto waweze kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wafanye nini? Wasaidike. Bwana Yesu asifiwe. Niko katika kitengo cha matoleo. Mrs., niko kwa kitengo cha matoleo. Sema amen. Niko katika kitengo cha matoleo. Watu wengi wanaamini ya kwamba ule jamaa akisimama ni mtu wa kutoa. Mtu wa kutoa, kwa sababu hata mimi napenda kufanya nini? Kutoa. Sema kutoa. Maana kuna siri ndani ya kutoa. Sema amen. Rose Kokoi, unaenda wapi? Na message ambayo ninaanzisha inaitwa Breaking the Spirit of Poverty. Sema hiyo, breaking the spirit of, kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Kuvunja roho ya umasikini. Sema amen. Maana ninaona hata Daudi akawa anakimbia kule Kapedula, na alipokimbia kule alikimbia na wale watu wenye madeni, alikimbia na watu wenye njaa, watu wenye dhiki, watu wa kuomboleza. Sema amen. Na alipokimbia kule alitafutia wao mbinu ya ukombozi ama jinsi vile watakavyoweza kujisaidia. Sema amen. Na mimi nimesimama hapa nitafute mbinu ya kusaidia ibada yangu ya Mukuru ili itoke ndani ya roho ya, sema amen, itoke ndani ya roho ya umasikini. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliimba wimbo wakati Nilipoanza kuhubiri ya lugha nikizungumza kwa ajili ya roho ya maskini, akaniambia matamshi yako rafiki,
Hayakunipendeza
ha?
matamshi yako rafiki. Haya.
Sikuzani kwamba kuyasema si kitu.
Kuja uchukue hata ni yako.
Simwimbe, mimi ni mpita njia. Maana ninyi mmezoea ndani ya umasikini, so wakati ninapoanza kufunza kutoa, wengi wanakinai ama wengi wanaanza kutoroka. Utaona mwenye anakaa hapa amekimbia hapa, utaona mwenye amekaa hapa amekimbia hapa. Maanake amezoea kuishi ndani ya roho ya umasikini. So nitakwenda, utabaki na uliye, maana yule aliyezoea amezoea kuishi ndani ya umasikini. Lakini mimi nikasema roho ya umasikini sio posho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana walijua tu nilipoanza kufunza, wakajua matamshi anayeanza kuyazungumza si kitu. Maana wale ambao amewazoea ndani ya mkuruu wamezoea kutoa pesa, lakini mimi nimpita tu, nitatoka nifanye nini? Sema ishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitafunza kwa jamaa mmoja anaitwa Mwewe. Anaitwa namna gani? Mwewe. Mwewe katika lugha nyingine tunampatia ni jina gani?
Shirita.
Is it a carnivorous, herbivorous or omnivorous? Shirita.
Shirita.
Anapatiwa, anawekwa kwa kitengo cha carnivorous. Carnivorous ni wale wanyama ambao wanaokula tu nyama. Sema amen. Hawakuli nyasi, hawakuli ugali kama ninyi mnakula. Najua kuna, naona huyu ameshatoka. Utakwenda utabaki nao wako. Uliyozoea si kitu we.
Ebe.
Wewe yeye amependa kukula watu vifaranga wa kuku.
Yenya shina.
Sema amen. Na kuku anapotaka kuamua wale vifaranga anakaa siku ngapi? 21. Huyu mama amelalia mayai, hawezi toka, lakini mwewe anazunguka kula akijua kwamba yule mama amelalia ni mayai 21 na siku moja atatangua. So anakaa tu mahali ametegea. Mwewe akiamua anataka abebe kifaranga, yaani speed ambayo anakuanga nayo hakuna mtu anaweza. Unasikia tu shu, imefanya nini? Huku by the time aanza kufanya kamefanya nini? Hiyo ni breakfast. Ifikapo lunch time kako tu mahali kametegea, unasikiaga tu shu, kameenda kamgapi kapili. Jioni inapofika unasikia tena pu. Kweli tutazoea hiyo. Bwana Yesu, tutazoea hiyo. Atira kareno. Mimi mpita njia, nenda utabaki nao wako Yesu ya.
Jibu zuia tu, si atupaki na wako. Zuia. Wewe ni baba wa kiroho, tuzuie tu. Uache tuende na ubaki na wako. Nimekataa.
Mwanzo, tutasoma Mwanzo 4 kuanzia Alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Yaani katika mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu na akaweka ndani, alimweka nani? Hawa na Adamu. Sema amen. Nao wakapatana, wakapata mtoto. Watoto wangapi? Ai, halo.
Hello?
Walipata watoto wangapi? Walipata watoto wangapi? Wawili. Sema amen. Mmoja Kaini na mwingine akaitwa nani?
Abel.
Habili akawa ni
Kondoo.
mchunga kondoo, naye Kaini mkulima wa, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimwambie kinachosababisha wewe, ninapoongea na wewe unaongea, kinachosababisha sisi tunatumbukia ndani ya roho ya umasikini. Sema amen. Kinachosababisha sisi tunaumia katika roho ya umasikini, yaani imetukwamilia kabisa, yaani tumeingia mpaka na kichwa na tumezoea. Nasikia? Umeiona mtu mwenye amekula stufruge mpaka amezoea, eh? Amekula sukuma mpaka amezoea. Sema amen. Kuna mamboga zingine kule nyumbani zinamea, huwa zinamea kwa shamba na huwa zinalimwa zikigeuzwa namna hii. Sasa wakati kwa sababu umezoea magreens, unaenda unachukua mpaka zile zinaitwa namna gani? Kumbe mwamanya. Yaani mmezoea. Sema ina. Mwana la kabisa. Mmeishi ndani hata mtaki kutoka ndani.
Bwana akamstakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini.
Na siku ilifika ambapo Mungu alihitaji sadaka. Sema imani. Nataka nikuambie kwamba yule mtu anakujaga tu kila siku, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Na mwingine ameenda kwa mganga, mganga amemwambia kwamba inahitaji kuku mwekundu, inahitaji ng'ombe wa green, inahitaji machozi ya ngamia, inahitaji. Nani atabarikiwa? Mwenye naomba kila siku ama yule mwenye ameenda kutoa kafara?
Mwenye anaomba kila siku.
Mwenye anaomba kila siku, lakini sio mwenye anatoa kafara. Hakunaga kitu cha bure hata kwa Mungu. Wewe acha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Yoamenya tino sala. Nyasaye be kasi, Nyasaye be. Asubuhi watu bakile mjengo, wanatafuta mjengo wafanye, mtu amebeba 9 by 9. Ni uli mu kanisa ubolage Nyasaye betiseni. Nyasaye alakunyola we nao. Itakupata hapo. Wewe ngoja utapata. Na ndio maana sisi tumeishi ndani ya roho ya umasikini. Hamwezi toka ndani. Amen. Jifunze kutoa. Jifunze kutolea watoto. Sema imani. Jifunze kufanya nini? Sharo. Kuna watoto ngapi? Moja. Umemtolea sadaka. Umemtolea kipawa. Sasa wewe ndio unaingisha kwa mtoto nini roho ya?
Maskini.
Masaa bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hakikisha hata kama mzee huyu amekunywa pombe, amelewa, unapofika kwa madhabahu, beba moja, beba mbili. Namna hivi, hata kama ni ka boyfriend ukenya kabisa na hawa mahane. Beba sadaka mbili.
Amina.
Toa moja yake na ingine yako. Are we together?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto anakusumbua kabisa. Kila wakati ukipeleka shule hana haruma. Ai. Bado tukachanga, lakini kakisimama namna hii unasema basi hapa mambo imechemuka. Bwana Yesu asifiwe. Utakombolewa na kitu kimoja. Beba sadaka yako pamoja na yule mtoto. Nani mwenye anayetoa fungu la kumi mpaka atolee kazi yake? Ha? Unaitolea fungu la kumi mpaka utolee mdozi wako? Hamtoi. Sasa usipotolea mdozi wako, wewe unafikiria kwamba yeye akishua na pesa, wewe utafanya kazi wapi? Ha? Ha? Anaenda anamwambia nipatie pesa, lakini ikifika wakati wa kutoa sadaka unasema yes.
Hizi ni zangu ambazo si zako, ni yule mdozi amekupatia ndio ulete. Toa sadaka mpaka za yule mdozi ili kwamba utoke ndani ya roho ya umaskini. Unajua Mungu ameweka kila mwanadamu na kila kiwango. Sema amen. Ameweka tajiri na akaweka masikini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kuna yule ambaye pia anategemea kutoka kwako, si ni kweli? Sema amen. Hata kama huna unakula sukuma, kuna yule mwenye anategemea ile sukuma, yule mtu anategemea kwako, wewe ndio tajiri wake. Enda ununue sukuma ili kwamba yeye apate baraka.
Baraka.
Sema amen.
Amen.
Sasa nuwa kule sukuma ile unena kule. Na tinyama za mlakamu bushe mnakala ule. Unaachia nani?
Madosi.
Halo?
Matajiri.
Bado si bangawi.
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii ya mazoea ndiyo inayosababisha sisi tunakwama ndani ya umasikini, hatutoki ndani.
Amen.
Nataka tutoke ndani. Sema amen. Mtu ako na mtoto, watoto wanane, sio tisa, lakini umeacha tu watoto, kila mtoto ajitegemee. Fungu la kumi unaleta ule rasili nyi 200 na uli na bana munane kwa kuma 200 na kubalitsa na bana munane mu 200. Tutahesabu namna gani? Alafu unaanza kusema akichifu niombee watoto wangu hawana kazi, watoto wangu hawana mwana ndo anyola ikasi. Hali ama nyomo kurili ta. Si tuseme ukweli? Alafu unasikia kwamba mimi ninaenda kwa kanisa hili wanafanyaga tu namna hivi urasalina. Namna hivi. Alafu ranga uona mwana yeye ndeka. Mwana yeye mtoto hajaharibika, wewe ndio umefanya nini? Umemharibu. Sema imani.
Amen.
Tolea huyu mtoto, tolea huyu mama, tolea huyu mzee, tolea huyu boyfriend, girlfriend, watolee. Sema imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu mtu aniambie hapa, nani mwenye ameyetolea mzee wake? Hebu mkono juu. Ha? Hello?
Hello?
Nani mwenye ameyetolea mume wake?
Siwanje wapi?
Ha? Ha?
Wanje weshika.
Umeitolea mzee? Alafu ukaenda aje? Wakati alikuja, alafu ukasema basi ajitolee, alafu ukatoka ukaachana. Na ulipoachana na akapotea. Sasa wewe ulisimamisha ile matoleo ndio sababu alipotea. Endelea, sema imani.
Amen.
Ama ninyi mnapenda muingie katika ndoa ambazo ni za siku mbili tatu. Ati kama stay.
Eh. Tena naende.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anaambia Kaini, usipostahimili basi dhambi zipo mlangoni zinakuotea. Biblia inasema namna gani?
5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini.
Inaenda? Inaenda?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini roho yako imekunjamana wakati tumeanza kufunza matoleo? Maana yowahanda mumbehu mbehu mbehu. Hata ukitoka hapa utaenda kuomba unga. Siku hizi watu waombi unga. Halo? Siku hizi watu waombi sukari. Mama kijiji, kama unapatinaga sukari ati kwa kikombe namna hivi, nunga lokuziruhana tawe. Ambia vayo kwenda kwako nunua kwako suka. Bantu bashikula zikota kweli. Watu wananunua makota siku hizi kweli.
Eh, eyo bwana. Sukari imepanda.
Mimi namwambia tokeni ndani, maana roho ya kuota iliisha.
Amen.
Sema imani. Mimi mama akisema kwamba nataka niende ninunue sukari, ati nipatie tu tuane ninunue kilo moja, mwambie ni nini? Ati kilo moja. Toka hapo kabisa. Siku hizi pakiti zimewekwa 5 kg, 10 kg. Sio supermarket. Enda nunua 10 kg, ongeza mkate. Usinunue maziwa moja, nunua maziwa 8, nunua box moja ili ujulikane unaweza.
Amen.
Yes. Unajua kuna vitu vingine shetani huwa anaona mpaka anaogopa kukuja. Wewe unaona mtu anasukuma troli namna hivi imejaa mpaka anashikilia.
Troli na hapa katumbo kameongeza namna hivi, anafeni fai namna hivi, yani umaskini bulone buloleka bukhola shina.
Ulowetsanga.
Hiyo umeenda umetafuta kakota, umenunua, umechukua. Ya, umeenda umetafuta kamajani ka 20 bob. Watu wamepiga laini, mtu ako na kitroli namna hivi na wewe umeshikilia hata kale kapakiti kadogo, hakuna hata hiyo hatima ile kitu iko ndani ile peremende ya 20 bob. Sema ishindwe. Maana roho zingine lazima usiamulie zifanye nini? Ziende. Sema amen.
Na kwa nini uso wako umekunjamana? 7. Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda mema utapata kibali, na usipotenda vyema dhambi ipo mlangoni inakuotea.
utapata kibali, usipotenda vyema dhambi inakuotea mlangoni.
Abrahamu akaamua kwamba nitachukua mwanangu wa kipekee anaitwa Isaka, na akaenda amebeba panga, amebeba nini? Beba hizi ni kuni, weka kwa kitu. Huyo ni Isaka amebeba kuni, eh?
Yes.
Na mimi nimetengeneza kisu kabisa, tunaenda tu na mnaenda kwa msitu, eh?
Amen.
Twende.
Eh.
Isaka amebeba nini?
Kuni.
Hata anashangaa kwani kondoo yenyewe itapatikana wapi? Nimebeba tu kuni na babangu ako nyuma na ako na kisu. Haki jameni, simufikirie mimi naenda kuuawa. Halo?
Hello.
Eh? Watu wa saizi kweli mtakubali tu? Yaani mzee amenoa panga mzuri iko sharp. Yaani mnaenda tu umebeba kuni. Eh? Alafu umefika kwa msitu, alafu amekwambia hebu kuja, funika macho, amekufunga mikono, unangoja ufungwe miguu. Eh? Ufungwe miguu, eh? Eh? Unangoja ufungwe miguu. Si ndio? Maana Abrahamu alionyesha upendo thabiti kwa nani? Kwa Mungu. Sema imani. Wewe onyesha upendo thabiti kwa nani? Kwa Mungu.
Amina.
Sema imani.
Amen.
Ambie mtu roho ya kuota kwa supermarket. Imagine supermarket imejaa. Utamuta ni shilingi 100, aki 100. Shilingi 100 ndani ya supermarket. Na kwanza ulipane M-Pesa. Sema ishindwe.
Shindwe.
Sema ishindwe. Sema Bwana Yesu, roho ya umasikini sio posho langu. Sema amen.
Amen.
Yes. Ambie Mungu hata hii mambo ya kutembeanga na miguu namna hivi. Baya rudi Mungu anageuza arekwe imbere, arekwe nyuma, arekwe ileka, akalwanya mpaka humurwe. Aende. Sema Bwana Yesu, sio posho langu. Maana kuna wengine wanaenda petrol station alihana kuna kisini tero firano hata sisi kabana peke yake. Na hiyo witamu kununi village. Ukifika hapa umechoka na kuipa unyama tawe. Mimi sitaki hizo roho tutoke ndani. Nataka tutoke ndani. Ah. Sema mwaka huu nahitaji mabadiliko. Nahitaji mabadiliko. Yes. Nahitaji nini? Mabadiliko. Isaya akasema nini? Sikia. Isaya akasema nini? Akasema nini? Sikia.
Isaya 11:4. Bali kwa haki
Bali kwa haki atahukumu masikini,
atawahukumu, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
atawaonya wala wanyenyekevu wa dunia wa kiadili. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Mundu kwanzia last week bwana mta mwenye ruta mfungu sadaka siringi 1000 pale kuna mtu ananiangalia namna hivi. Si leo kuna mtu amebeba 1000 sadaka. Si ni kweli? Ah? Si ni kweli? Ah? Halo? Halo? Biblia inasema tu mzuri, nijaribuni leo kama hamutaona nikafungulia mbingu zikatoe umande katika mashamba zenu. Sema imani. Zikatoe umande ndani ya kazi zenu. Bado tu najiuliza, ndugu yangu mimi na tatizo nimezoea. Hakuna cha mazoea, hakuna cha chako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi zuia ndege kutua kwa sababu ndege atatoka kule kama mwewe. Shuku mara moja akanyage na kufanya nini? Lakini akitaka kujenga lazima atulie, si ndio? Sema Bwana Yesu, roho ya kiota kwa kichwa changu nimekataa. Eh? Sema nimekataa. Ulini mwana uluzile chipapo ulatulitsa uluzile mwana chipapo eh? Unatoa umetolea watoto kipapo we, hata kama wako bwana, we hauoni watoto? Halo, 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 sema roho ya utasa sio posho langu. Yes. Na kwa pumzi, hebu sema
Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi
yes, na kwa pumzi ya mdomo yake atawaua wabaya.
ya midomo yake atawaua.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Atawaua wabaya. Situangamize ubaya kwa pumzi ya midomo. Lenyamunawaoza. Usitoe ile harufu ingine. Ukifanya tu ni perfume, si ndio? Ile perfume ikipita tu peke yake ni ya dhamana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata umaskini peke yake ikikuja na ukipita namna hivi, ukutana naye pale nyuma inapiga bauta. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa pumzi ya midomo tutaangamiza umasikini. Umasikini. Nataka tutoe. Na nimesema raundi hii ni power, tolea watoto, tolea paka watoto yenye urulitile ba. Na nimesema hii project nimeanza saa hizi, nitaimalizia next week. Eunice, yule anakusumbulia nini? Nimhamishe? Eh? Hata wewe umetoa kipawa. Umetoa kipawa. Umetoa kipawa. Umetoa kipawa. Unaitwa nani? Unaona? Nilijua. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Irene nani? Kilaki. Wewe unaitwa nani? Eunice Midecha na wewe? Nanze haswa. Naenda pale kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutoe sadaka. Nataka tutoe nini? Sadaka. Na nataka ufanye kitu ambacho haujaifanya. Sema amen. Na fungu la kumi raundi hii, si kila mtu anahitaji kuongezewa mshahara. Ama nani anataka abaki mahali penye yako? Ama unasema matatizo umezoea? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema matatizo amezoea? Eh? Yaani mshahara wa 5,000 nimezoea. Mshahara wa 10,000 nimezoea. Halo? Tufanye tu jambo, ukifika kazini uongezewe 75% ya mshahara. Sema amen. Na yule mwenye sikia, mwenye hana kazi. Sikia, mwenye hana. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo ni fungu la kumi. Jumapili ijayo ni na mimi ndio nitakuwa nafanya kazi hapa. Sema amen. Nataka nifanye kazi na wewe. Wewe ambaye tu unajua hauna kazi. Jumapili ijayo nataka nifanye kazi na hata kama haujawahi toa fungu la kumi, nitafutie shilingi mia ngapi?
Wewe.
Mia ngapi? Weka kwa bahasha ordinary. Weka kwa nini? Sema amen. Na wewe ambao uko na kazi, toa 10%. Hata kama unapata shilingi 2,000, niletee hiyo 200. Sawa sawa. Na kama unataka kuongezewa hiyo shilingi 2,000, toa hiyo. Halo? Nani mwenye anataka abaki mahali penye alipo? Yuko kweli? Hayo. Ni wewe kwa sababu una complain. Unataka ubaki tu pale. Kila wakati tu uko.
Sema ishindwe.
Shindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno peace.